GMO, GMO. Swali ni je, GMO ni nini? Hapa basi andamana mimi mwanahabari mpekuzi Voke Sauti ya Ninga hadi tamati, nikupashe kwa utendeti zaidi. Baada ya kupokea takriban nyaraka 999, hatimaye nilifunga nyambarika zangu na kuvuka ng'ambo ya pili, tayari kudadisi dadisi GMO. Swali la kwanza, GMO ni nini? Ni kiumbe chochote kilicho hai ambacho vinasaba vyake yani DNA vimebadilishwa kwa kutumia uhandisi jeni. Hii inaweza kuwa mmea, mnyama pamoja na mwanadamu au bakteria. Swali ni je, GMO hutumika wakati gani? GMO hutumika kutibu magonjwa, kulinda mazingira na bila shaka kuzalisha vyakula. Uhandisi wa vyakula unaongeza msongamano wa virutubisho katika mimea. Swali ni je, umesikia kuhusiana na mchele wa dhahabu? Mambo bado. Mchele wa dhahabu huwa na msongamano wa kirutubisho A ambayo husaidia katika maeneo yanayokabiliwa na upungufu wa vyakula. Kaskazini mwa Ufilipino walikumbatia kilimo hiki hadi pale kitumbua kilipoingia mchanga. Walivamia shamba wa mpunga huu na kuharibu kabisa, kwani ilisababisha vifo vya watoto na upofu kwa watu. Swali ni je, Kenya tunapoazimia kupania mfumo huu tunajua madhara yake? Na je, viongozi wetu misimamo yao ni ipi? Na mataifa ya Ulaya misimamo yao ni ipi? Na je, yote tisa kumi ni kwamba chimbuko la GMO ni lipi? Na madhumuni yake ni yapi?
Ni GMO. Nani alikuambia GMO si salama? Ndugu yangu Joash.
There are so many things that can kill us in this country. Being in this country, you are a candidate for death. And because there's so many things competing for death, there's nothing wrong with adding GMO to that list.
GMO. Hiyo GMO ukitumia, wakina mama watakuwa na shida. Wanaume wengine watapata matiti. Wakina mama watapata makende.
Genetically modified organisms have been around for 20, actually next year's the 20th anniversary, so billions of acres, trillions of portions of food.
Hapa basi usikose sehemu ya pili ya makala ya na mimi mwanahabari wako mpekuzi Voke Sauti ya Ninga.